Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mwanaidi Ali Khamis amevitaka vyombo vya kutoa maamuzi kuharakisha uchunguzi na kutoa uamuzi wa kesi mbalimbali za vitendo vya ukatili ili kuepuka kupoteza ushahidi na watuhumiwa kuachiwa huru. Mwanaidi ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na viongozi wa serikali ya mkoa wa Geita katika ziara yake mkoani humo ya kufuatilia tathmini ya utekelezaji wa sera, sheria na miongozo mbalimbali inayotekelezwa na wizara hiyo.
Ule ushahidi wa pole pole, yani tunakwenda kila siku tunampangia mtuhumiwa deti mpaka ushahidi unakuwa unapotea, na wale ambao watuhumiwa wanaanza kufanya makubaliano, unawaumiza watu, na ndio maana unawapa watu msongo wa mawazo kuona kwamba wamefanyiwa kitu kibaya, lakini aliyefanya kitu hicho basi yuko uhuru na anatembea kama kawaida.
Wakizungumza kando ya ziara hiyo, baadhi ya wananchi mkoani Geita wamesema kutotolewa haraka kwa maamuzi ya kesi za vitendo vya ukatili inawakatisha tamaa.
Kwa sababu tukipeleka malalamishi tunaona wahalifu wanakuwa wanaendelea kurudi, ndio maana tunakata tamaa, ndio maana mnaona hivyo.
Mimi naomba tu kwa ushirikiano, hata wewe sio mtoto wako basi umulee kwa maadili mema.
Katika hatua nyingine, naibu waziri Mwanaidi ametembelea vikundi vya wanawake vya uzalishaji na uchumi na kusifu jitihada hizo, huku akisema serikali itawaunga mkono katika mapambano hayo.
Nawasihi sana mtumie fursa za hii kiukamilifu ili tuweze kujiinua kiuchumi na kufanya mahitaji yetu kila siku, kwani azma ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kila mwananchi kuyafikia mahitaji yake ya msingi kwa urahisi.
Kuna vikundi vinapewa mikopo lakini havitumii vizuri. Hatua mliofikia ni nzuri, muongeze jitihada za marejesho, ifikie mahali manake mna dalili za kujitegemea.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, mimi ni Said Sindo, Nipashe Digital.